إنما الأعمال بالنيات.
المسلمون، يا أيها الذين آمنوا اتقوا ربكم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Enyi Waislam, katika khutba ya Ijumaa ya leo bimashiati Allah Ta'ala tutakumbushana sote kwa pamoja sura miongoni mwa sura za Qur'an, ambayo sura hii ni sura maarufu inayojulikana kwa Waislamu wengi wanaoswali, na ni sura ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiipenda zaidi sura hii, au ni miongoni mwa sura ambazo Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akiipenda zaidi salawatullahi wasalamu alayhi. Katika kuipenda kwake sura hii zaidi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa sura hii yuwaiswali au yuwaisoma katika kila swala ya Ijumaa anaposwalisha. Katika raka ya kwanza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyopokewa katika hadithi, alikuwa akisoma suratu Al-A'la, sabbih isma rabbikal a'la. Kadhalika katika raka ya kwanza ya salatul Eid pia imepokelewa kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akikithirisha kuisoma sura hii katika salati al-Eid, Eid al-Fitr na Eid al-Adha. Hii ni kutokamana na mambo ya maana makubwa mno yaliyomo katika sura hii. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akawa anakithirisha zaidi na kuipenda sana kusoma sura hii, hasa ukiangalia alikuwa akisoma zaidi katika siku za swala za mijumuiko ya watu. Yaumul Jum'a ni siku ya mkusanyiko wa watu kama hivi leo. Yaumul Eid ni siku ya mkusanyiko wa watu kwa wingi kama vile tunavyoshuhudia katika siku za Eid. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam akatuwekea siri ya kwamba katika raka ya kwanza katika mafundisho yake alayhi salatu wasalam, baada al-Fatiha anasoma suratu al-A'la. Sasa inakuwa ni muhimu Muislamu, badala ya kwamba sura hii kuwa kama tunavyosikia inasomwa na imam katika swala nyingi za Ijumaa ambazo tunaswali, imamu hutusomea surat al-A'la. Wakati mwingine imamu aweza kusoma sura nyingine, pengine kwa hikma kama walivyotaja baadhi ya wanazuoni, ya kufahamisha na kubainishia watu kwamba si lazima bali ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Isije kafahamika kwamba ni lazima imamu akikosa kusoma sura hii basi inakuwa swala imepungua. Kwa hivyo ni muhimu kwa kwetu sisi Waislamu tufanye bidii kuitizama sura hii ya Qur'ani ili kufahamu yale maneno na malengo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika sura hii tukufu, ili siku nyingine tukimsikia imam katika salatu al-Jum'a raka ya kwanza akitusomea baada ya al-Fatiha sabbih isma rabbikal a'la, yawe yale maneno anayoyasoma imam katika swala yanaingia katika fahamu zetu, yanapita katika mioyo yetu na inatuingia katika nafsi, tuwe tuna fahamu ya kuelewa na kuzingatia yale maneno anayotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni maneno gani. Wala si lengo la khutba hii kufasiri hasa hii sura, maana tukipita katika elimu ya tafsiri, basi sidhani kama khutba moja itakuwa inatosheleza kufasiri sura hii kikamilifu. Bali lengo la khutba kama hii, kwa sababu ya uchache na dhiki ya wakati, tutakuwa tunaelezea malengo na makusudio makuu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka katika sura hii tukufu. Tamko ambalo linatumiwa na wanazuoni katika maana hii ambayo nimeitaja, wanazuoni wanasema hidayat as-sura au maqasid as-sura, yale malengo na makusudio ya uongofu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakusudia katika sura kama hii. Lakini kwanza kabisa inakuwa ni vizuri kadhalika kuifahamu sura hii anwani yake. Anwani ya sura hii kama tulivyowasomeni, jina lake inaitwa Suratul A'la, na jina hili linatokamana na jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala na sifa yake iliyomo katika aya ya kwanza ya sura hii, Sabbihisma rabbika al-a'la. Inayo kadhalika majina mengine, inaitwa Suratu Sabbih na inaitwa kadhalika sura Sabbihisma rabbika al-a'la. Haya yote ni majina ya anwani ya sura hii. Sura hii Sabbihisma rabbika al-a'la, ukiitizama utaratibu wa Qur'ani, zile sura za Qur'ani kuanzia Al-Fatiha mpaka Suratul Nas ni sura 114. Suratul A'la utaratibu na tarakimu yake katika utaratibu huo ni sura ya 87. Sura hii ya 87 ya Qur'an ndani yake imebeba aya 19. Aya hizo 19 ndani yake kuna maneno 72. Maneno hayo 72 ndani yake kuna herufi 293. Hii ndio anwani ya sura hii kwa ufupi. Tukija katika malengo na makusudio na hidayat ya Suratul A'la hii ambayo yasomwa na imam katika Jumaa, salatul Jumaa nyingi, ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anafungua sura hii kwa kumpa amri mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amwambia sabbih, alete tasbih, amsabbih Allah Subhanahu jalla jalaluhu, au asabbih jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye aliye juu zaidi, sabbih isma rabbikal a'la. Ndio maana sura hii kwa sababu imefunguliwa na amri ya tasbih au tamko la tasbih, inajulikana sura hii kwa wanazuoni ni miongoni mwa sura ambazo zimewekwa katika mafungo ya al-musabbihat. Qur'ani ina sura ambazo zinaitwa al-musabbihat, na hii ni anwani ya sura ambazo zinaanza au zimefunguliwa kwa tamko la tasbih. Subhanalladhi asra bi'abdihi, yusabbihu lillah, sabbaha lillah. Hizi zote ni sura ambazo zinaitwa musabbihati katika Qur'ani, na mojawapo wa sura hii ni sura Sabbih isma rabbikal a'la. Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam apewa amri ya kumsabihi Allah jalla jalaluhu, na amri hii si amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake, bali ni amri linabii sallallahu alayhi wasallam wa li ummatihi jami'an, na amri ya umma wake wote kwa jumla. Katika kuitekeleza amri hii ya Allah jalla jalaluhu, ndio maana katika ibada nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufunza na kutuelimisha ya kwamba ibada ile haisimami isipokuwa kuweko na tamko la tasbih. Hii swala tunayoswali, mojawapo wa dhikri maarufu katika swala ni kwamba ukienda katika rukuu unaleta tasbih, sabbih subhana rabbiyal azim. Ukienda katika sujud unaleta tasbih, unasema subhana rabbiyal a'la. Na hii tasbih ya sujud ndio ile ile ambayo imekuja kufungamana na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoambiwa katika sura hii, sabbih isma rabbikal a'la. Na katika sujud, pahala ambapo mwanadamu Muislamu anakuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyotuambia Mtume alayhi salatu wasalam, aqrab ma yakunu al-'abdu min rabbih, pahala au hali ambayo anakuwa mwanadamu karibu zaidi na Mola wake jalla jalalu ni pale anapokuwa katika sujud. Ukiweka bapa lako juu ya ardhi umemsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, basi fahamu kuwa wakati huo wewe uko karibu zaidi na Allah jalla jalalu Kisha wamwambia sabbih isma rabbikal a'la. Wewe ukiwa chini kabisa huko kwenye ardhi, wamwambia Mola wako Jalla Jalalu sabbih isma rabbika al-a'la, wewe uliye juu zaidi, wakati wewe mwanadamu uko chini zaidi katika ardhi hii. Angalia munasaba wa dhikri hii katika swala, na itizame maana yake na mafungamano yake na vile yale maneno yalivyokuja ya balagha ya hali ya juu. Amri hii ya tasbih, somo la kwanza ambalo tunalipata katika aya hii tukufu ya Qur'an ni somo hili la tasbih, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam ahimizwa mno kuleta tasbih ya Allah jalla jalalu, dhikri ambayo ni kubwa sana, dhikri ambayo maana yake ni utakaso wa Allah jalla jalalu. Unaposema subhanallah, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, maana yake ni kwamba ametakasika na mambo Allah jalla jalalu na mambo matatu. Ametakasika na kila aibu. Allah azza wa jalla hana aibu yoyote. Ametakasika Allah jalla jalalu na kila nuksani, min kulli naqs. Allah hana nuksani ya aina yoyote. Viumbe vyote alivyoviumba Allah jalla jalalu vinaweza kuwa na nuksani au vinavyo nuksani, vinavyo aibu na vinaweza kuwa na aibu, lakini Allah jalla jalalu subhanahu wa taqaddasat asma'uhu wa jalla thana'uhu ametakasika na aibu, ametakasika na nuksani, na ametakasika na jambo la tatu, min almumathala. Hana mfano wa aina yoyote katika vile viumbe alivyoviumba Allah jalla jalalu. La shay'a yumathilu au yushbihu au yukafiu subhanahu wa ta'ala. Hakuna jambo lolote ambalo limefanana naye au limeshabihiana naye jalla jalalu kwa namna na hali yoyote. Na aya au maana hii imekuja katika Qur'ani kwa aya nyingi na lafzi zingine mbalimbali. Suratu Tauhid, qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Mwisho tumwambia Allah wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Hana mfano wa aina yoyote katika ardhi hii, wala katika viumbe, wala katika ulimwengu, wala katika yote ambayo ameyaumba Allah subhanahu jalla jalalu. Hapo ndipo utakuwa umeleta maana ya neno tasbih kwa Allah subhanahu, kwamba umemtakasa na aibu, umemtakasa na nuksani, na umemtakasa na kila aina ya mfano ambao watu wanaweza kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na mfano huo. Kwa hivyo tamko hili afundishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aamrishwa Mtume wetu Muhammadin alayhi salatu wasalam, lakini amri hii kadhalika ni yetu kwamba tukithirishe kumsabih Allah jalla jalaluhu. Mbali na kwamba thawabu zake ni kubwa, thawabu zake ni adhim, kama alivyotuambia Mtume alayhi salatu wasalam, at-tahuru shatrul iman wa subhanallah walhamdulillah tamla'u al-mizan au tamla'u au tamla'ani ma baina as-samai wal ard. Lile tamko la subhanallah thawabu yake inajaza pamoja na alhamdulillah, inajaza thawabu kiwango kilichoko baina ya mbingu na ardhi. Mbali na hayo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala saa zote ulitakasa jina lake. Huyo Allah aliye juu zaidi, al-a'la, alladhi, sifa zake ni hizi zifuatazo. Kwanza, sifa ya kwanza, khalaqa. Ni Allah aliye juu subhana ambaye ameumba, na baada ya kuumba fasawa, akasawazisha kila alichokiumba Allah jalla jalaluhu, akakifanya kila alichokiumba subhanahu wa ta'ala, akakifanya katika umbile la itqan, katika umbile zuri. Leo tunaangalia maumbile ya Allah jalla jalaluhu, yale yote tunayoyashuhudia na tunayoyasikia na kuyaona, kisha tunaona mambo ya ajabu katika yale aliyoyaumba subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunasema subhanallah. Unasema subhanallah kwa sababu hakuna anayeweza, aliye na uwezo wa kuifanya kazi ile. Hakuna anayefanya kazi ile ila hu, yeye pekee subhana ndiye anayeyafanya yale. Hakuna mwanadamu aliye na uwezo, hakuna kiumbe aliye na uwezo wa kuyafanya na kuyaumba yale ambayo leo wanadamu tunayashuhudia. Wala usende mbali, Jiangalie wewe binadamu mwenyewe vile ulivyoumbwa. Allah subhanahu wa ta'ala akwambia laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, umeumbwa katika umbile la itqan, umeumbwa katika umbile la ajabu, umbile ambalo limekuja fi ahsani sura. Mwanadamu alipopotoka na maana hii, shaitani akaja akampoteza fahamu yake na akili yake, akenda akatunga nadharia inayosema eti mwanadamu ameumbwa katika asli ya tumbili. Pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atuambia laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Angalia upotofu wa mwanadamu umefika kiasi gani. Ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbikal karim, ewe mwanadamu, kitu gani kinachokudanganya na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka ukamkufuru? Alladhi khalaqaka, huyo Mola ambaye amekuumba, fasawaka, halafu akakusawazisha, akakufanya katika umbile la itqan, fa'adalak, halafu akakufanya uwe umesimama imara, uwe umesawazika katika kila jambo. Allah subhanahu wa ta'ala akakufanyia uadilifu, akakufanyia ukamilifu katika kila jambo ambalo amekuumba nalo Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mwanadamu, angalia pumzi zake, angalia macho yake, angalia masikio yako, angalia vile unavyotembea, angalia neema miongoni mwa neema kubwa aliyokuumba nayo Allah subhanahu wa ta'ala ya kimaumbile. Hakuna neema kubwa kushinda neema ya akili. Hii akili ni kiungo, ni chombo kidogo ambacho kiwango uzani wake na saizi yake haiwezi kupita mikono miwili ukiinyosha namna hii. Ukiweka vitenge vyako viwili vya mikono, lile ule ubongo na akili ukiwekwa hapa unatoshea. Lakini chombo hichi na kiumbe hiki kidogo pamoja na udogo wake, angalia yale mambo makubwa ambayo leo mwanadamu anayafikiria na kuyafanya katika ulimwengu. Mambo yaliyo na faida na mambo yaliyo ya hasara na mambo yaliyo ya ufisadi, yote yanafanywa na hii akili ambayo ameiumba Allah subhanahu wa ta'ala. Chombo ambacho mwanadamu leo kila anapofanya utafiti, kila anapofanya uchunguzi, hajaweza kufahamu hii akili Allah ameiumba namna gani, inafikiria vipi hii akili. Reasoning power, thinking power, memory power, ni mambo ya ajabu ambayo ameumba Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhi khalaqaka fasawaka fa'adalak. Katika suratul A'la anatuambia alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara. Baada ya kuumba Allah subhanahu wa ta'ala, halafu akakadiria kila alichokiumba Allah jalla jalalu amekiwekea makadirio maalum. Wewe mwanadamu hapo ulipo umeumbwa na makadirio maalum. Kiwango cha maji katika mwili wako ni kiwango maalum, yakizidi inakudhuru, yakipungua inakudhuru. Umeumbwa na kiwango maalum cha damu, yakizidi ile damu inakudhuru, kipungua inakudhuru. Hivyo hivyo pumzi, hivyo hivyo sijui nini cells, hivyo hivyo kila kitu. Na huyo ni mwanadamu peke yake, ameumbwa na kila kitu katika mwili wake kimekadiriwa, hakifai kuongezeka wala hakifai kupungua. Ndio maana ukaenda kwa daktari, jambo la kwanza kupima, kuna vipimo fulani anavichukua. Vile vipimo ni makadiri alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala katika mwili wako. Unapimwa joto, ni joto maalum ambalo umeumbwa nalo. Sasa daktari anakuangalia kama lile joto limezidi, maana umeumbwa faqaddara, Allah amekukadiria lile joto maalum. Ndio maana likizidi unakuwa na mushkila, unapata tabu. Ndio pale unasema una homa, ndipo pale unasema una ugonjwa, maana lile joto limezidi. Anakupima pressure, maana pressure aliyoumbwa nayo mwanadamu, alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara, imeumbwa na makadirio maalum. Umeumbwa na pressure yako maalum. Ikizidi ile pressure una matatizo, ikipungua una matatizo. Leo wanadamu tunalia na pressure, tunasahau ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea katika suratul A'la akituambia walladhi qaddara. Una kiwango maalum cha sukari katika mwili, ikizidi unakimbia mbio kwa daktari, unatafuta madawa, kipungua unatafuta madawa. Mwanadamu akayapa majina maradhi haya, diabetes 1, diabetic 2, diabetic sijui ngapi, ni majina ya mwanadamu ameyaunda, Ameyatengeneza. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala wewe na mimi akatuumbia katika makadirio maalum. Baada ya kuumba haya makadirio atatuambia walladhi qaddara fahada, kisha akaongoza akamuonesha huyo kiumbe aliyemuumba uongofu wake. Na uongofu ulioko katika aya hii, ndugu zanguni ayuhal muslimun, ni uongofu aina mbili: alhidayatu al'amma na alhidayatu alkhassa. Uongofu am na uongofu khas. Uongofu am ni ule uongofu ambao amepewa kila kiumbe, amepewa uongofu. Na uongofu wake ni kwamba baada ya yule kiumbe kuumbwa ameongozwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala namna ya kuishi katika dunia hii, kutafuta maisha yake. Kuanzia wewe mwanadamu mpaka mnyama, mpaka mdudu, mpaka samaki, mpaka kila kiumbe. Kila kiumbe amepewa uongofu wake wa kutafuta namna gani anavyotakiwa kuishi katika hii dunia. Wewe ulipotoka katika tumbo la mamako, pale pale ukapewa maziwa, ukawa unayanyonya. Yale maziwa ulijifundisha wapi kwenda kuyanyonya? Ulikwenda katika training gani ukapewa kwamba ukitoka katika tumbo la mamako kuna maziwa unayanyonya hivi? Nani alikufundisha? Hakuna aliyekufundisha isipokuwa Allah Jalla Jalalu. Ndiye aliyekupa hidayah ya kwenda kutafuta yale maziwa, ile riski. Hivyo hivyo mdudu, hivyo hivyo mnyama, hata mbuzi akizaliwa na mamake sasa hivi yule mbuzi anakwenda kutafuta maziwa ya mamake. Nani aliyemfundisha yule mbuzi kwamba hapa ndipo palipo na riski yako ukishazaliwa? Huyo ni al-a'la, alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada. Akaongoa kila mwanadamu, kila kiumbe, akapewa uongofu wa namna ya kutafuta maisha, akapewa uongofu namna ya kujilinda. Kuna mnyama ambaye akiona kwamba kuna hatari, hata binadamu au kiumbe yoyote akiona kwamba kuna hatari, kuna vitu fulani, viungo fulani anavyo katika mwili wake, anavifanya namna hiyo. Wewe mwanadamu pia ukiona kuna hatari maalum, pale pale akili yako inafanya mawasiliano pamoja na viungo vya mwili, alafu akili inafanya calculation, inakwambia hapa ni pahala pa kukimbia, hapa ni pahala pa kuleta defense, hapa ni pahala pa kupambana, hapa ni pahala pa kutafuta silaha na wewe kujitetea na mambo mengine kama haya. Haya aliyeyafanya ni Allah Jalla Jalalu, akakuongoza. Hidayah nyingine ni hidayah khasa. Hii ni hidayah maalum ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo hidayah hii hampi isipokuwa wale aliowachagua Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao Allah anawapa hii hidayah ni wale waumini. Khalaqa al-insan, alafu akamuongoza katika njia nzuri, alafu akamuongoza kwamba kuna njia mbili. Hizi njia mbili, kuna wale ambao wanaofuata njia ya sawa na kuna wale wanaopotea. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadainahu, tukamuongoza huyu mwanadamu katika njia mbili. Hal ata ala al-insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu sami'an basira inna hadainahu as-sabila. Kwa hivyo Allah ndiye mwenye kumuongoza mwanadamu katika njia ya sawa, na akamuonesha kwamba hii njia ukiifuata ndio itakupeleka kwa Allah Subhana, ndio itakupeleka katika radhi za Allah na neema na pepo. Na njia hii ni njia ya shetani, hii ni njia ya Iblis, hii ni njia ya wale waliopotea. Na akakupa na akili ya kuitumia ili kupambanua hizi njia mbili. Akakupa macho uweze kuona kwamba hii ni njia ya haki, hii njia ya batil. Akakupa masikio ya kuweza kusikia haki iko wapi, batil iko wapi. Hivi ni viungo vya elimu, faculties of knowledge. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadainahu najdain. Hivi vyote ni viungo vya elimu ambavyo mwanadamu amepewa, si viungo vya mchezo. Ukupewa macho kwenda kuangalia starehe, ukupewa macho kwenda kuyaburudisha na mambo ya haramu, ukupewa masikio kwenda kusikiliza mambo ya ghiba, mambo ya usengenyaji, mambo machafu na nyimbo za uchafu, ukupewa mdomo wa kwenda kuimba. Hivi ni viungo vya elimu, viungo vya uongofu Allah amekupa Jalla Jalalu, ili utafute uongofu kwa wapi. Walladhi qaddara fahada. Sasa somo lililoko hapa ndugu zangu Waislamu ni kwamba Allah Azza wa Jalla anatutaka tufahamu ya kwamba mwenye kuongoza katika njia ni yeye Jalla Jalalu.
Ndio maana katika kila swala tukiswali, kila raka, wanazuoni wanatuambia swala yako haiwezi kusihi isipokuwa usome sura ambayo ndani yake unamwambia Allah jalla jalalu ihdina as-siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Hii ni kutokamana na kwamba Allah jalla jalalu huwa al-hadi. Kwa hivyo somo lililoko hapa tukisoma ya kwamba alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada, tuelewe ya kwamba saa zote tunatakiwa turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe uongofu. Wala usidhani kwamba wewe uongofu wako umekamilika. Saa yoyote shaitani anakutelezesha, shaitani anakuchezea, na inaweza kuwa uko katika upotofu fulani wewe huwezi kuelewa, ukadhani kwamba umekamilika, umeongoka. La, ndio maana tunamwambia Allah ihdina siratal mustaqim katika kila rakaa ndani ya swala tano. Kwa yule anayeswali faradhi peke yake hana sunna, aya hii anayesoma mara 17. Mara 17 katika siku. Unakariri maneno haya kumwambia Allah jalla jalalu ihdina siratal mustaqim. Maana mwanadamu saa yoyote anaweza kuteleza, bali inaweza kuwa kwamba kuna uwezekano kwamba umeteleza lakini hujijui. Wewe waona kwamba uko sawa lakini umeteleza. Kuna makosa unayafanya, kuna mambo ya batili unayafanya, kuna upotofu unaofanya na mambo ya makosa, na wewe unadhani kwamba ni sawa. Unaweza ukafanya uzushi katika dini na uzushi ule ukaona ni jambo zuri, ukaona unalifurahia, lakini jambo la upotofu. Na mengine kama haya. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala uongofu. Qultu ma sami'tum wastaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutuambia katika sura hii, walladhi akhraja almar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. Huyo Allah jalla jalaluhu aliye juu, miongoni mwa kazi zake ambazo anazifanya, kazi za neema, kazi ambazo anastahiki Allah jalla jalaluhu kuhimidiwa na kushukuriwa na kupewa shukrani kubwa kila saa, kila dakika, ni kazi ya kuotesha mimea. Yale mimea anayoyaotesha ni Allah jalla jalaluhu. Akhraja almar'a. Mar'a ni ile mimea ambayo inaliwa na wanyama, ile mimea ambayo inakuwa tunaiona inanawiri katika ardhi hii, inapandwa na kupaliliwa na wakulima, lakini anayeiotesha ile mimea ili kutoa vyakula, ili kumpa mwanadamu huyu riziki, ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayefanya kazi hii. Akhraja almar'a, yale mimea baada ya kuwa yameoteshwa na Allah jalla jalalu, yakakua, yakanawiri, yakatoa mazao, yakawa kijani, wanyama wanakula, mwanadamu anafaidika. Halafu ile mimea baada ya muda inakuja na kauka. Ikishakauka inabadilika rangi. Ilikuwa kijani siku za nyuma, wiki za nyuma, leo ukiitizama umeona inaanza kukauka, rangi yake imekuwa nyeusi, inaanza kuwa brown, kisha baada ya kuwa brown inaelekea katika rangi nyeusi. Rangi hiyo katika lugha ya Kiarabu inaitwa ahwa. Baada ya kuwa ahwa, alafu Allah jalla jalalu analeta upepo. Upepo ule unapiga katika ile mimea, mimea imekuwa baada ya kuwa imekauka inakuwa kama karatasi, inabebwa na upepo, inakuwa ghuthaan. Hapa katika aya hii wanazuoni wa balagha wanatuambia kuna takdim na taakhir. Walladhi akhraja almar'a ahwa faj'alahu ghuthaan. Sasa Allah jalla jalalu aliyefanya ndiye aliyefanya kazi hii. Mampa mwanadamu riziki, akawapa wanyama riziki. Somo lililoko hapo ni kwamba anayetoa riziki ni Allah jalla jalalu, anayeotesha mimea ni Allah jalla jalalu. Mwanadamu ikiwa anatafuta riziki, wa kuomba riziki ile ni Allah jalla jalalu subhana, kwa sababu yeye ndiye akhraja almar'a faj'alahu ghuthaan nahwa. Hili ni somo la kwanza muhimu. Somo hili mwanadamu mara nyingi analisahau, analitupilia mbali. Anadhania kwamba mwanadamu mwenziwe, anadhania kwamba kuna kiumbe maalum ndiye mtoaji riziki. Lakini riziki, mar'a na riziki zote ni za Allah jalla jalalu, yeye ndiye anayesababisha. Mwanadamu ni sabab, lakini almusabbib huwa Allah jalla jalalu alhaq subhanahu. Somo la pili lililoko katika aya hii ni kwamba Allah jalla jalalu anatupa Ibra. Hapa kuna somo ambalo liko wazi, kisha kuna somo la ibra. Somo la ibra lililoko hapa ni kwa Allah subhanahu anatupa mfano wa dunia. Hii dunia tunavyoiona leo, iangalie, ni dunia ambayo inanawiri, dunia ambayo maisha yake leo sisi tunaona raha, ndio ile ambayo akhraja almar'a. Dunia ni nzuri, dunia ni tamu kama vile mimea inavyonawiri kijani. Alafu baada ya hapo dunia hii Allah subhanahu wa ta'ala ataichukua, ataitupilia mbali na kuiondoa yale maisha ya kidunia. Yatakuwa yatafika wakati yatakuwa mwisho wake umefika, kama alivyotuambia Allah jalla jalalu katika sura nyingine, wadrib lahum mathala alhayati dunya kama in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ardi fa asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah. Hayo ndio maisha ya dunia. Maisha ya dunia mfano wake ni kama hivi, akhraja al-mar'a faj'alahu ghuthaan ahwa. Ni mfano wake ni kama vile mmea unavyokuja unanawiri, unakwenda vizuri, wewe unaona raha ukiona ule mmea. Wale wakulima walio na mashamba yao wanasikia raha, analala na furaha. Lakini iko siku ule mmea utakuja utakauka. Ukishakauka tadhruhu riyah, unakuwa ghuthaan, unakwenda unaondoka ule mmea. Sasa hayo ndio maisha ya dunia. Allah anataka tuwe na ibra nayo. Tuangalie ule mmea, utufunze ule mmea, utupe ibra ya kwamba haya dunia, maisha ya dunia ni maisha ya kwenda, ni maisha ya mapito. Ndio maana kule mbele ya sura hii Allah akatuambia bal tu'thiruna alhayata ad-dunya. Shida nyinyi wanadamu mnatanguliza maisha ya dunia, mnaweka mbele maisha ya dunia. Na naam, ni hivi alivyotuambia Allah jalla jalalu, ndivyo tulivyo sisi wanadamu leo. Na tangu aumbe huyu mwanadamu anaiangalia ile dunia, inamhadaa, inamdanganya. Akishaingia tu duniani mwanadamu aona kwamba ashafika, hakuna stage ya pili unayokwenda. Pamoja na kwamba aona watu wanakufa, wanaswaliwa, wanazikwa, mwanadamu anasahau, aona kwamba ashafika. Ndio maana tuambia bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Kile mwanadamu maneno haya anayasahau. Haya maneno hayako ndani ya Qur'ani tu, yameandikwa hata katika vitabu vya kale. Inna hadha la fi suhufi al-ula. Nini ya haya maneno kwamba bal tu'thiruna alhayata ad-dunya? Haya yamo katika tangu vitabu vya kale, yameandikwa haya maneno. Suhufi Ibrahima wa Musa, watu wameambiwa kwamba bal tu'thiruna alhayata ad-dunya. Hadi leo, hadi alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado watu wanakumbushwa. Kitu tunasahau. Tunasahau. Wewe angalia mfano mzuri mdogo tu. Angalia vile wazazi tulivyoshikamana na masomo ya kidunia, namna tulivyosahau masomo ya akhira, namna tulivyosahau masomo ya dini, masomo ya kumjua yule mtoto, kumjua Mola wake subhana, na kumjua mtume wake, na kujua dini yake, na kujua ahkam za dini, angalau zile ambazo zitamsaidia katika maisha yake ya dunia. Watoto waliotolewa skuli katika standard 7 na 8 hawakurudi tena. Si ni watoto wetu? Kwa nini watoto wa nani? Ni watoto wetu. Wazazi waliowatoa wale watoto shule, waliowatoa wale watoto madrasa, wakawatia skuli, wakawaambia nyinyi hamna tena time ya kusoma madrasa, nyinyi mko busy sana, sasa endeleeni na shule tu. Yule mtoto pale alipofika kile kiwango akiwa standard 7 ama 8, pale ndio mwisho wake wa kuisoma Qur'an, pale ndio mwisho wake wa kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hamna pahala pengine ambapo atasoma Mtume sallallahu alaihi wasallam na ataijua dini yake, hamna. Ndio mwisho. Uliyemtoa ni wewe mzazi. Haya ni maswala ambayo tutakwenda kuyajibu kesho mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tunafanya hivi? Kwa nini tunafanya hivi sisi Waislamu? Kwa sababu bal tu'thiruna alhayata dunya. Tumekuja tukawa programmed katika akili zetu, tukafundishwa kwamba muhimu zaidi ni hii dunia. Hii ni program ya watu ambao kwao dunia ndio kila kitu. Wala tajidannahum ahrasa an-nasi ala al-haya, utawaona hawa Mayahudi ni watu ambao wanaikimbilia sana maisha ya kidunia. Dunia ndio wameiweka mbele, hakuna akhera kwao. Kwao ni dunia peke yake. Sasa ile program iliyoko kwao ndio tukaletewa sisi Waislamu. Wewe mzazi ukawa programmed kuelewa na kuwa na imani na kukubali kwamba muhimu zaidi ni mtoto wako apate masomo ya dunia. Tuthiruna alhayata dunya. Yeah, madrasa hii ikiwa time iko basi atasoma, kama time hakuna si muhimu.
Si muhimu, maana wewe mwenyewe pia labda pia ukusoma. Sasa na wanao na vizazi vyao ndio inaendelea hivyo. Leo tunaona kwa masikitiko watoto wetu hawamjui Allah subhanahu. Watoto wetu hawamjui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanaona haki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haki yake ni ile siku moja tu ya kuzaliwa tarehe 12 Rabiul Awwal umpigie twari, ndio haki yake. Hana haki nyingine. Hayo ndio ambayo watoto wetu wanayabeba leo kutoka kwa wazazi wao na wanashuhudia. Mtoto leo anamuona mzazi wake anasema urongo, anamdanganya mwalimu wa madrasa. Mtoto akisikia mtoto wangu leo haje madrasa mgonjwa, mtoto mzima yuko pale, amwambia baba wasema urongo. Sasa utafanyaje? Baba huyo ama mama, namna tulivyokosa haya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yote hii bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Hadha wa sallu wa sallimu ala man umirtum bis salati wa salami alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.